Yes bwana, dakika 90 zimekamilika ngao ya jamii ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Lugano Israel, vipi kwanza? Fresh kabisa.
E bwana, ni freshi ya ni good kabisa.
Gudi.
Ni kwamba tu Simba wakubali kwamba wamekuwa ni shamba la bibi la Yanga.
Simba?
Simba wakubali kwamba limekuwa ni shamba la bibi la Yanga.
Kivipi Lugano Israel?
Yaani Young Africans wanaingia kwenye shamba la Simba, wanaenda kujitwalia chochote wanachokitaka kwa wakati ambao wao wanaitaka. Na ndio maana utakuta kauli ya mwakani tena inazidi kuongeza udambu udambu tena kwa hii ngao ya jamii. Tafsiri ni ipi? Tumeona mchezo, wengi tulitarajia, hata mimi nilitarajia kuona Simba pengine kwa vile ambavyo walimaliza kwenye ligi msimu uliopita kwa ubora ule na kikosi ambacho ndicho kitakachoanza ambacho kina wachezaji ambao wanajuana, basi Simba angekuwa bora sana uwanjani. Bahati mbaya Simba hawakuwa bora, hawakuwa na muunganiko kutoka eneo ya kiungo mpaka eneo la ushambuliaji. Kulikuwa kuna imeparalyze kwenye eneo hilo. Manake paralyze, manake mawasiliano yale ya kutoka kwenye eneo la kiungo kusambaza mipira kwenye eneo la ushambuliaji hakukuwa na uwezekano na maelewano kabisa, kitu ambacho kilipelekea Simba kushindwa kutengeneza nafasi za kushambulia na kutengeneza on target ndani ya kipindi cha kwanza chote. Hawakuwa na on target wala off target kwenye kipindi chote cha kwanza. Ukiangalia shida ni nini? Ni kutoka eneo la kiungo kutokuwa na mawasiliano kwenye eneo la ushambuliaji, ambako eneo la ushambuliaji mshambuliaji ambaye alikuwa ni Ibrahim Doumbia alikuwa hana uwezo wa kucontrol eneo la ushambuliaji kwenda kupokea mipira, pengine ikabidi sasa upande wa Libasegee au anapiga mipira ya juu. Ikabidi sasa pia upande wa kushoto kwa Anicet Oura kutakuwa na option ya kwenda kushambulia unapokuingiza mipira ndani, kushindwa jinsi ya kuorganize au kutengeneza mahusiano au mawasiliano kati ya yule mshambuliaji na watu kutoka pembeni. Kwa hiyo katikati kama umeme ulikuwa umekatika. Kutoka kipindi cha kwanza mpaka dakika 20 Simba walionekana kumiliki mchezo, lakini kumiliki mchezo ambao haukuwa na madhara. Lakini kutoka pale Yanga akapokonya umiliki wote, umeelewa, wa mchezo mpaka dakika ya kama 95 ya mchezo. Yanga kipindi chote hicho Yanga walimiliki mchezo mpaka 95 unavyozungumza, akaingia Bakari Msimu na akaingia Ibrahim, akaingia Morris Abraham. Angalau kukaonekana Simba kama kulikuwa na uhai wa kwenda kushambulia. Ndipo ambapo ikapatikana on target ya kwanza kutoka kwa Msimu, na kukawa angalau kutengeneza nafasi ambazo zilikuwa na hatari ambayo alitengeneza Morris Abraham. Msimu akapiga shuti ambayo kama ingekuwa sio umakini au kama ingekuwa na nguvu pengine ingeweza kuingia kwenye nyavu. Umeelewa? Lakini Yanga walikuwa bora zaidi ya Simba, na ubora wa Yanga ni kutokana na eneo la ulinzi kwenda eneo la kiungo mpaka eneo la ushambuliaji. Unaweza ukazungumza kwa Yanga kwamba kwa nini walikuwa hawakuwa bora kipindi cha kwanza dakika 20 za mwanzo. Ni kuheshimu Simba wakiojua kwamba msimu uliopita walikuwa na ubora kiasi gani. Kwa Yanga walioachia mpira Simba kwa muda mrefu wauchezee, lakini Simba wakati wanaachiwa mpira hawakuwa na malengo ya kutengeneza nafasi za kwenda kushambulia katika eneo la Young Africans. Walikuwa wanachezea mpira katika eneo lao ambalo sasa lilikuwa halina faida kwao, kitu ambacho kilipelekea mpaka dakika 45 Young Africans Simba Sports Club hawakuwa na on target. Nafasi ambayo Yanga wao wenyewe wakawa na on target moja ambayo ndio ilizaa goli kwa kupitia Albert Kangwanda. Pongezi za dhati unaweza ukaziona zikaenda kwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye aliona movement ambayo alikuwa nayo kwa maana beki wa kushoto wa Young Africans Boka. Boka alikimbia kwenye eneo pana ambako alipokea mpira wa Maxi Mpia, Naye akaenda kutendea haki kwa kupiga cross nzuri ambao sasa ilimkuta Albert Kangwanda alikuwa katika eneo zuri na kuamua mpira kukwamisha kwenye nyavu. Huwezi kumlaumu golikipa Kasali kwa jinsi alivyopiga, aliupiga kwenye engo ambayo ilikuwa sio rahisi kufikia. Lakini unaweza kusema makosa ni jinsi ambavyo wao upande wa Simba walishindwa kumaki ile eneo kwa ukamilifu kuzuia madhara yote yanaweza yakatokea. Kwa hiyo mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Young Africans wakawa wanaongoza goli moja. Kitu ambacho pia kiliwasambaratisha Simba kutokuwa na umiliki tena na kushindwa kabisa kuwa na udhibiti wa ule mchezo. Young Africans walivyorudi kipindi cha pili wakaanza kuongeza moto zaidi ya ushambulizi. Kama angekuwa makini Young Africans, pengine angeongeza goli kwa kupitia Peter Shalulile ambaye alitoa cross nzuri ambayo ile cross ilimkuta Kangwanda tena, lakini akashindwa kufunga. Lakini pia nakumbuka mara baada pia kuingia Ture, kwa maana ya Sheikh Ibrahima Ture, pia alipiga kichwa ambacho kilikuwa ni off target, lakini kilikuwa ni kichwa ambacho kama angekuwa na utulivu pengine kileta madhara makubwa. Kimchezo mimi nakasema Simba wakubali kwamba imekuwa ni shamba la bibi la Young Africans. Ni wakati wote Young Africans wakihitaji kwenda kuchimba chochote, unataka muogo unaingia shamba la bibi, una swali la hakuna mtu akukuuliza, kwa sababu watu walitegemea pengine ile sare ambayo ilitokea ya magoli 2-2 ambayo Simba alitangulia kwa kushinda, Yanga akaja na comeback. Pengine walijua Simba wameongeza ubora kujua madhaifu ya Yanga, pengine safari hii Simba angeibuka na ushindi bila Yanga kuleta na comeback. Lakini bahati mbaya ni kwamba Young Africans ndio wamekuwa kwanza kufunga na Simba ameshindwa kuwa na comeback. Simba walikuwa hawana ubora. Kumbuka hata eneo la ulinzi la Simba Sports Club kipindi cha kwanza huenda Young Africans wangepata magoli mawili kipindi cha kwanza endapo kama Peter Shalulile angekuwa na utulivu mzuri zaidi. Kama utakuwa unakumbuka, kuna sehemu alifanya makosa Ture, akatoa pasi fyongo, tunaziita fyongo zile au pasi mkaa, ambayo kaenda kunaswa na Peter Shalulile. Na lengo kwa maana ya Ture alikuwa anampasia nani? Rushine. Mpira ukanaswa sasa na Peter Shalulile. Kama kukuwa na utulivu na mahesabu makali ya kupiga, lingekuwa goli la pili. Kwa hiyo kiukweli kabisa unaweza kuzungumza kila kitu, lakini Young Africans walikuwa bora zaidi ya Simba. Walikuwa bora. Ingawaje Young Africans walikuwa na maingizo matatu mapya kwenye mchezo. Hapo namzungumzia Peter Shalulile, kulikuwa na Huseni ambaye ni mchezaji mpya kabisa kutoka pembeni, lakini pia kulikuwa na nani? Yaani mnamzungumzia Huseni Zokwani. Lakini pia kulikuwepo na Albert Kangwanda. Wale wote ni wapya ambao waliingia kwenye kikosi cha katika mchezo huo. Wameonyesha ubora mkubwa sana. Mfano Zakwani hakuwa na miguso mingi ya mpira, lakini ule mpira ambao wamekwamisha kwenye nyavu ndio umemuonyesha kwamba alikuwepo uwanjani. Kuna wakati fulani ambapo unaweza kusema beki wa kulia wa Simba Sports Club alikuwa amezuia madhara ya Albert Kangwanda, kwa maana ya Duchu, lakini lile tukio ambalo lilisababisha goli ndilo linamuonyesha Duchu alifanya makosa makubwa sana, kwa sababu mpira ulitokea upande wake ambako Boka alienda kupiga ile cross. Umeelewa? Lakini madhaifu ya Simba nadhani ni eneo kama nilivyosema, eneo la ushambuliaji ambalo lilikuwa nashindwa kupokea. Kwa ukiangalia kama eneo la ushambuliaji kama hawakuwa on target, lakini hawakuwa na attempt yote ya maana katika kipindi cha kwanza, inaonyesha kwamba viungo walishindwa pia kuilisha nafasi ya ushambuliaji vizuri. Kwa hakuwa na mawasiliano, hata mipira iliyofikia eneo la ushambuliaji ilienda juu, ambayo nadhani napo mahesabu ya wachezaji wa Simba pengine waliona uwezekano wa kumpa mipira ya chini mchezaji kama Doumbia isinge work out. Kwa njia rahisi ilikuwa ni kupiga mipira ya juu ambayo pia haikuweza kuwa na madhara. Umemwona Mwamnyeto muda wote ilikuwa ikipigwa mipira juu kasogea, anaenda kudisturb, anaenda kuzuia. Wakati mwingine tulikuwa naona Doumbia alikuwa anakaba mipira ya juu na watu wawili, umeelewa? Yeye yuko katikati, yani wamemsound out Sandwich, kwa maana sandwich maana yake wamemzuia kama, yani kama mchanga ambao umemzuia katikati afu ashindwa kufanya mawasiliano yote. Kwa hiyo mimi binafsi Simba ana kazi kubwa sana ya kupenya mbele ya Yanga. Yanga kauli yao ya mwakani tena, mimi naichukua hiyo ni ya mwakani tena. Kwa hali ambayo naiona Yanga.
Mwakani.
Msimu uliopita Young Africans walistruggle kusema ukweli. Walikuwa bora lakini ubora ambao ulikuwa umeshuka. Sasa wameenda kuongeza namba kubwa ya wachezaji ambao wana ubora, kina Peter Shalulile hajafunga lakini unaona attempt nyingi ambazo kazifanya zikafanya hata madhara, na huenda huko mbele ya safari akaongeza madhara makubwa, lakini amemuongeza kama Hussein Zakwani, ni mchezaji ambao anaonekana na ubora mzuri sana kwenye dribbling na ana umiliki mzuri wa mchezo. Lakini Albert Kangwanda ni mtu ambaye anapenda kutupia nafasi, ni mtu ambaye ana jicho, umeelewa? Kwa hiyo usajili ambao umeuongeza Yanga, na ukiachana na watu ambao bado wapo kina Maxim pia Mzengeli pia yupo kama Mudathir Yahya bado ana speed ile ile chini pale, yupo nani? Yupo kutoka Kenya Duke Abuya, bado wana udhibiti na uwezo wa kusimamia majukumu yao kama ilivyo kwa yao Watura, bado yuko bora, bado Boka, yani bado Simba wana kazi kubwa sana ya kuwatishani Yanga kwa kikosi ambacho wamekisajili. Mimi nishai kuzungumza Beni, niliwaambia kuhusiana na Simba Sports Club sajili ambazo zinazifanya. Moja kati ya sajili ambayo niliona ya kawaida ni Kagalo. Sawa, Kagalo kutoka Kaleso, Kagalo kutoka Afrika Kusini. Ni mchezo wa kawaida, mchezaji wa kawaida. Kagalo sasa ukimleta ukimwambia huyu hebu tumuingize labda Kaseke pale. Yaani hawatofautiani na uwezo wa Kaseke. Kaseke na Kagalo ni wale wale wa kawaida tu, kukimbia mipira hivi ya spidi, hamna kitu kipya. Na Kagalo ukimwangalia unamuona ni SGR ambaye yani aliyechangamka, hamna kitu kipya zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo pia ukimwangalia Dumbia, yani sio mchezaji ambaye unasema anakupa ile quality ya juu sana kwamba anastahili kuwepo ndani ya Simba. Nishai kuzungumza kuna baadhi ya wachezaji ambao wako Tanzania wanaweza kana ubora zaidi kuliko Dumbia.
Lugano, unamaanisha kwamba Simba wamekosea usajili?
Kwa usajili hizi ambazo zipo ndani ya Simba, mimi niliwaambia Simba wakapiga simu kwa watu wengi sana, yani baadhi ya viongozi wa Simba kunishambulia au kunitisha kwa namna ambao walikuwa wanatumia wao, umeelewa? Lakini mimi nilikuwa nawaambia kwa roho safi na njema kabisa kwamba bwana, usajili ambao tunazifanya hizi ni sajili ambazo baadaye mtakuja kuuliza maswali magumu na mashabiki wenu. Nadhani sasa hivi mashabiki wa Simba wataenda kuuliza maswali magumu kuhusiana na sajili za namna hii. Umeelewa? Kiukweli kabisa ukiangalia sajili ambazo wamesajili Yanga tayari ishaanza kuonyesha ubora tofauti na Simba ambapo mpaka dakika hii ziko dormant. Sasa hapo ndipo utakutana na kitu ambacho kinakuweza kukufikirisha kwamba hivi sajili ambazo wamesajili Simba zinaweza kuwapeleka wapi kwenye msimu ujao. Wataenda kuchukua kombe, tayari washadondosha ngao ya jamii. Je, ubingwa wataenda kuchukua kwa jinsi ambavyo wanacheza hivyo? Bado nakuwa na maswali ambayo mimi binafsi naona Simba mpaka dakika hii ubingwa wa ligi kuu kwa namna hii, muda uliobakia anaweza kaongeza bado ya wachezaji bora ikawasaidia, lakini kama atabakia hivi hivi Simba au kumbele kugumu sana
Lugano, kumekuwa na sitofahamu juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Yanga leo wamechukua ubingwa wa ngao ya hisani. Stefan Aziz Ki tayari inasemekana kwamba anaingia kwenye klabu ya Yanga. Tunaona Yanga vipi huku Simba ikiwa tayari mara 7 hivi sasa wanapoteza?
kabisa. Yani ongezeko la Aziz Ki kwa sababu tetesi zishaonekana kabisa Aziz Ki anarudi ndani ya klabu ya Yanga, na tetesi zinaonekana Allan Okello anaondoka ndani ya klabu ya Yanga kwa maana ya kuuzwa. Hizo ndo taarifa ambazo zipo kama tetesi.
So depo.
Depo kashaondoka tayari. Okello anahitajika na timu ambayo ni Wydad Casablanca kwa hela kubwa ambayo Yanga inawezekana wasichukue, wasifikirie mara mbili kumwachia, umeelewa? Kwa hiyo kumwachia aondoke Okello, wameamua sasa pesa ile wamrudishe Aziz Ki. Ni kitu ambacho kitakuwa cha maana sana. Aziz Ki bado ana ubora wa kusaidia Young Africans kurudisha tena ubingwa mwingine. Kwa hiyo sasa kurudi kwa Aziz Ki ni janga lingine kwa Simba. Kwa ubora ambao tunafahamu Aziz Ki na maamuzi, ana mambo mengi, ana mipira kutenga Aziz Ki, anakufunga, ana mipira ya on play anakufunga, ana linki na timu vizuri, ana spidi zaidi kidogo kuliko Okello. Umeelewa?
Kwa anaondoka Okello, anaongezeka Aziz Ki. Wote wana madhara yale yale. Umeelewa? Na wakati mwingine ukasema Aziz Ki ana madhara zaidi kuliko Okello kwa sababu pia ana maguvu na vyote anaweza akavitumia. Kwa hiyo kuongezeka kwa Aziz Ki, endapo akimtambulisha Yanga Aziz Ki, bado itakuwa ni ongezeko lenye hatari zaidi kwa upande wa timu pinzani ikiwemo Simba kwenye ubingwa.
Yo. Simba wamefeli wapi?
Simba wamefeli kwenye sajili zao, bado wamefeli. Mimi binafsi kwa Simba nadhani hata mashabiki wa Simba wenyewe wanaamini kwamba sajili ambazo zimeongezeka hizi, sawa. Mtu pekee kwangu mimi ukiniambia wamesajili mchezaji mzuri, hasa wachezaji wa kigeni ambao natarajia kuona wanaweza kuleta mabadiliko makubwa, ni kwa Ibrahim Jabal. Ibrahim Jabal ni mchezaji mzuri, umeelewa? Ni kumpa muda tu anaweza ka click. Lakini kwa wengine ambao wamesajili bado sijaona sajili ambazo Simba amezifanya. Hata sajili za ndani bado ni sajili za kawaida ambazo huwezi kusema zinaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Kama kina Msimu bado itabidi watokee pembeni, bado sijui labda kupo na namna gani. Lakini kufeli kwa Simba kuko katika sajili, lakini kufanikiwa kwa Yanga kumetokana na sajili zao pia. Umeona kina Shalulile, si ndio? Umeko ndani, unaona ni sajili tayari ambazo zishaanza kuclick. Kwa hiyo mimi binafsi Simba kwangu kando ameangukia huko. Wakubali Simba kwamba ameshakuwa shamba la bibi la Yanga. Hiyo bila ubishi wakubali.
Rudia hapo Rube. Simba
Simba hawana kitu cha kukwepa tena zaidi ya kusema ni shamba la bibi kwa Young Africans sasa hivi. Shamba la bibi ni ile ambayo unaweza ukamwata usiku ukaenda kujichimbia miogo ukala, ukaenda kuchukua mahindi ukachukua ndizi, yani bibi, yani wewe unachukua ndizi, yani chochote ambacho nakitaka unafanya. Kwa hiyo Simba wana muda mchache huu wa kutafakari sajili zao, wafanye maamuzi magumu. Na maamuzi magumu Simba wasifikiri dawa iko kwa Feitoto endapo wakimchukua Feitoto. Simba wana kazi kubwa sana ya kutengeneza mshambuliaji. Unajua ukimpata mshambuliaji maanake umepata utisho wa timu. Hautaruhusu wachezaji wengi waongeze namba ukiwa na mchezaji hatari mbele. Kwa hiyo utaona mpaka kina Baka wanaenda kushambulia asi nini. Vyote ni kwa sababu wanaona Simba imekuwa nyepesi katika eneo la ushambuliaji, kwamba tukiacha na watu wawili hamna lolote, hebu tuongeze namba. Kwa vyote katika hivyo mimi naona Simba wana kitu cha kutafakari kabla ya tarehe 15. Leo tarehe ngapi? Tarehe 12. Wana siku ya tarehe 13, 14 na tarehe 15 yenyewe. Kwa sababu tarehe 15 itakuwa usiku. Wana siku hizi tatu. Simba wana siku tatu za maamuzi za kutafuta wachezaji watatu ambao watakuwa bora kwenda kubadilisha atmosphere ndani ya kikosi cha Simba.
ambao
Wa kwanza kabisa ni eneo la ushambuliaji. Simba lazima akafanye maamuzi magumu. Mshambuliaji wa ndani, sawa? Yaani mshambuliaji local player wa ndani. Cha pili, mshambuliaji wakati wa kimataifa wenye hadhi na uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa kwenye eneo la ushambuliaji. Hao wangapi? Wawili. Lakini pia Simba wanatakiwa kuongeza mchezaji mwingine mwenye ubora wa kwenda kubadilisha matokeo. Mfano akitoka Anicet Oura anaingia nani? Akitoka Libasegea anaingia nani? Umeelewa? Akitoka Anicet Oura anaingia Elie Mpanzu Kibisawala, ndo nafasi yake, ambao pia Elie Mpanzu hakuwa na wakati mzuri kwenye dabi. Lakini akitoka Anicet Oura anaingia nani? Hapo wanatakiwa kuongeze winga mwingine wa kazi kweli kweli ambaye anawezekana kawa msaada mkubwa katika maeneo ya pembeni. Endapo kama siku mbaya kazini ipo kwa Anicet Oura, basi huyo mtu aingie kwenda kuchukua nafasi, lakini sio Kaleso huyu, hapana.
umkubali.
Hapana. Una tofauti kati ya Budo Mtale na Kaleso Makagwa huyo. Umeelewa? Hakuna tofauti kabisa na uwezo wa Kaleso na angeingia mchezaji ambaye amekaa muda mrefu ndani ya Young Africans. Umeelewa? Deus Kaseke anaweza kukupa quality ya ubora kuliko Kaleso. Simkosei. Watu wameenda kuchukua namba alizotumikia Afrika Kusini, lakini hawajaangalia mwendelezo wake toka alipo kule. Sometimes kwenye maisha kuna siku inaweza katokea siku nzuri kazini. Kama ubora sio wako ule, maana ule sio ubora wako.
Umeelewa? Lakini mwendelezo wake ulikuwaje? Hebu atoka ameingia amefanya kitu gani kwenye dabi? Na ndio mechi anatakiwa ufanye jambo la maana. Kwa mimi binafsi Simba ana kazi kubwa ya kufanya, kuondoa uteja aliokuwa nao, lakini pia kurudi kwenye ubora kwenye ligi kuu, kwenda kuchukua ubingwa sio kazi rahisi. Lazima afanye maamuzi magumu yenye kuleta utofauti ndani ya klabu ya Simba.
Sawa, neno la mwisho la kumalizia, pazia la ligi kuu tayari lishaweza kufunguliwa sasa. Uteja wa Simba utaendelea
Kwa hali ilivyo sasa hivi, dirisha la usajili limeshafunguliwa ndio, lakini kwa hali ilivyo hivi kwa Simba, kama hawa watafanya maamuzi magumu kwa wakati huu kusajili wachezaji wa maana angalau watatu katika maeneo hayo ambayo nimeyasema, eneo la ushambuliaji, Simba wata struggle sana msimu huu ujao. Wata struggle. Angalia Singida Black Stars jinsi ambavyo wamesajili. Angalia Azam walivyosajili. Umeelewa? Angalia Young Africans. Simba, haya maneno yangu haya Beni, naomba uyatunze kama alivyo. Wasipoangalia msimu huu, Simba kwa usajili waliokuwa nao wata struggle sana. Wamesajili usajili wa kawaida kabisa, wa kawaida.
kumkosa Selemani Mwalimu,
Kumkosa Selemani Mwalimu of course inawauma, lakini bado mimi naona Selemani Mwalimu bado alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ni wa kawaida katika eneo la ushambuliaji wa Simba, kwa sababu mbele ya Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa anakaa benchi, lakini ndiye ambaye aliwapa namba. Kwa Yanga walichokifanya, wamepunguzia Simba namba ambazo alikuwa nazo Selemani Mwalimu. Madhara yatakuwa katika maeneo hayo, lakini Simba wakikaa kujutia Selemani Mwalimu ameondoka, si ndio? Hao watafanya maamuzi, itawaumiza zaidi ya Selemani Mwalimu kuondoka. Lakini kama watafanya maamuzi ya kusajili mchezaji ambaye ataenda kuongeza utofauti kwenye eneo la ushambuliaji, watamsahau Selemani Mwalimu. Na tetesi ambayo nimelisikia alikuwa anahitajika Ismail Mgunda. Inawezekana watu hawajawahi kumfuatilia sana huyo mchezaji, kibonge la mchezaji. Hawatamkumbuka tena Selemani Mwalimu. Nakwambia Selemani Mwalimu hawatamkumbuka. Kumbuka siku za hivi karibuni nishaye kusema kwamba huyu Dumbia, sawa, huyu Dumbia ambaye amesajiliwa Ibrahim Dumbia hafiki uwezo wa nani? Wa Ismail Mgunda pamoja na Paul Peter Kasunda. Hao ni wachezaji tu wazao wenye ubora mkubwa. Kwa Simba kama anaenda kumchukua mchezaji mwingine mgeni wa kigeni au na ubora zaidi ya wazawa. Lakini wazawa hao watu wawili. Lakini Mgunda akimpata Simba wameshamaliza shughuli.
Yanga bingwa,
Mwakani tena. Mimi yani kwa kauli ambayo anaitumia Young Africa sasa hivi na mimi naiunga mkono, mwakani tena.
kwamba
Yanga bingwa mwakani tena.
Lugano
Wamesajili kiwango ambacho kinaridhisha. Shalulile sio daraja ambao kila mtu aliamini anakuja kucheza Yanga. Hakuna mtu ambaye aoni ukubwa na uwezo ambao Zokwana anacheza ubora wake. Hakuna mtu ambaye aoni kuhusiana na Albert Kangwanda, hakuna. Tunafahamu kina Maxim pia, tunafahamu kina Mudathir Yahaya, ubora ambao umeonyesha kina Mwamnyeto, kina Baka, ni timu ambayo iko balanced. Watu ambao wako nje pia wanasubiria kwa ubora ule ule. Yanga mwakani tena.
nipe maneno mawili ya Stephen Barker na Manqoba Ngita
Manqoba Ngiti.
wa South Africa.
Sasa kwa sisi tunasema Manqoba Ngiti. Beka hana namna tena.
Vipi?
Steven Barker hana namna tena. Manqoba ni mgeni, nilikuwa na mashaka huenda angepata wakati mgumu sana. Lakini kwa mfumo ambao ameutumia kufunga Simba, Barker akubali na awaambie uongozi wake umsajilie wachezaji. La sivyo ataendelea kudhalilika na Manqoba akiendelea kumfunga.
Tunamaliza hivi.
Mimi la mwisho ndio hilo. Yes.
Sawa, Lugano wa Israeli, shukrani sana kwa muda wako na tumeenjoy mpira, si ndio?
Bila shaka tumeenjoy, lakini pia ulikuwa una vitu vingi sana ambavyo mimi nilitarajia.
Kama vipi?
Nilitarajia pengine on target nyingi zingekuwepo, off target nyingi sana, manake kuvamiana. Kumbuka Young Africans mpaka kama nitakuwa niko sahihi, on target ambazo wamepiga goli moja, on target mbili, kwa manake on target tatu.
Yaani achana zile ambazo zimekosewa, maana yake on target 3. Simba off target 2, on target 2. Nazo Simba wamezipata on target dakika za mwisho. Moja msimu, nyingine alipiga nani akaipangua GDR ya msimu, na nyingine alipiga, kuna moja ambayo ilipigwa amekuja kuidaka, ambayo Mwamnyeto alikuwepo hapa, alikuwa Baka na yeye. Mwamnyeto na nani? Na Diarra. Ikapigwa mpira ukawa hauna nguvu akaudaka. Lakini kuna mwingine ambao alipiga Bakari Msimu kapiga ukamkuta Baka akauputa hivi ukawa unaingia ndani akaenda kuugonga nani? GDR ambao ulikuwa ni kona. Hizo ndo on target 2. Sawa. Kwa hiyo hakukuwa na vitu vingi sana ambavyo tunaviona watu wanavamiana, pigana mashuti si na nini, yani ilikuwa kama hofu hofu fulani. Lakini Yanga ndo ambao walikuwa na umiliki mkubwa wa mpira wa miguu kutoka dakika 20 kuelekea huko mbele mpaka dakika 95.
Utulivu ndani ya Simba utapatikana au tutaanza kusikia miguu
Sasa mvurugano ndio utaenda kuanza rasmi.
ndani ya Simba
Kwanza kutokana na Simba kuto kuchukua ngao, Simba anaenda kupata katiba mpya nzuri. Huu mvurugano ulioko ndani ya Simba, Simba ina daraja nzuri sana la kwenda kupata katiba ambayo itaenda kuleta wawekezaji hao zaidi yao watatu. Na Simba ndio itaenda kusajili sasa wachezaji ambao walikuwa na wanaona walikuwa na sio walikuwa wanajiona wana kikosi bora. Simba anaenda kusajili. Niamini mimi. Au wachezaji watatu ambao nawazungumzia hao, Simba anaenda kusajili. Na wewe utaamini.
baada ya kufungwa.
Baada ya kufungwa. Na utulivu utakuwa ni sifuri.